Mwezi uliopita Hamisa Mobetto alikuwepo nchini Marekani na kuna sababu mbalimbali ambazo tulihisi kwamba huenda ndizo zilipelekea Hamisa kwenda Marekani. Sababu ya kwanza kabisa, kama ambavyo unajua Hamisa ni msanii, hivyo huenda alikwenda kufanya shooting na vitu kama hivyo. Kama ambavyo nakumbuka vizuri, 2018 pia Hamisa alienda Marekani akashoot video kule na baadaye akarudi Tanzania. Lakini pia sababu ya pili, tukahisi kwamba huenda alienda kumsalimia mpenzi wake ambaye ni Rick Ross. Kama ambavyo unajua Hamisa na Rick Ross walianza mahusiano yao mwanzoni kabisa mwaka 2021, na Watanzania tuligundua baada ya kila picha ambayo Hamisa anaposti, basi pale chini tunaona kwamba Rick Ross anaenda pale ana comment na vitu kama hivyo. Sasa kuna maneno ambayo yalizuka baada tu ya Hamisa kufika Marekani. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba amefika Marekani lakini aliyemfuata amemtelekeza, kwa sababu sisi tulihisi kwamba Hamisa amemfuata Rick Ross na alipofika kule hatukuwa na picha wala video ambayo inamuonesha Hamisa yupo karibu na Rick Ross. Lakini pia tulihisi kwamba Hamisa akifika Marekani basi moja kwa moja anaweza kufikia kwenye nyumba ya Rick Ross. Lakini cha kushangaza sana, Hamisa alipofika kule hatujaona picha akiwa kwa Rick Ross na vitu kama hivyo. Sasa watu wakaanza kuzua maneno ya hapa na pale na kusema kweli yamemtokea puani Hamisa Mobetto kwamba amefika kule lakini mwenyeji wake hata hajampokea vizuri na vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini baadaye watu wakahisi kwamba huenda mahusiano ya Hamisa pamoja na Rick Ross yamevunjika kabisa. Na leo kuna jambo jipya kabisa ambalo Rick Ross amelifanya na limeashiria kabisa kwamba bado Hamisa na Rick Ross wapo bado katika mahusiano ya kimapenzi. Leo hii kuna picha ambayo Hamisa ameposti na ameandika maneno fulani pale juu. Ameandika maneno mazuri kabisa akiashiria kwamba huu ujumbe alikuwa anamtumia Rick Ross, na Rick Ross bila kusita pale chini na yeye ameamua kucomment kwa Hamisa Mobetto. Hamisa hapa juu amesema siwezi kujizuia kukupenda, siwezi kuzuia kukupenda, bado ninakupenda na siwezi acha kabisa kukupenda. Haya ni maneno mazuri kabisa ambayo Hamisa Mobetto ameposti, na hapa chini tunaona comment ya Rick Ross ameandika ninajua, ninatambua hilo mama. Rick Ross anamwambia Hamisa Mobetto kwamba anatambua kwamba anapendwa na Hamisa. Sasa hili jambo lileta comments nyingi sana pale. Kuna baadhi ya watu wameanza kutambua kwamba kumbe Hamisa na Rick Ross bado wako pamoja, ijapokuwa tulihisi wameachana baada tu ya Hamisa kufika Marekani. Na alipofika Marekani kulikuwa hakuna story zozote za Rick Ross pamoja na yeye. Sasa huenda kipindi kile ambapo alienda Marekani, huenda alifika hadi kwa Rick Ross, lakini hakuruhusiwa kupiga picha wala kurekodi video kwa sababu ya usalama wao, lakini pia kwa sababu ya kutoleta maneno mengi sana kipindi kile ambacho Hamisa ameenda Marekani, kwa sababu inasemekana pia Rick Ross hajatulia, kuna baadhi ya wanawake bado wapo naye, hivyo inakuwa ni ngumu sana kumposti Hamisa wakati kuna baadhi ya wanawake wanamfuatilia. Lakini pia kama ambavyo najua, inasemekana kwamba Hamisa amekaa kwenye ile nafasi sio kama mpenzi rasmi, lakini kama mchepuko wa Rick Ross. Hivyo inakuwa ni ngumu kujiachia na vitu kama hivyo, inakuwa ipendezi zaidi zaidi. Hamisa alienda kufanya kazi ya ubalozi na ubalozi wa Bel Air, na alipofika pale kuna picha mbalimbali ameziposti, lakini pia kuna interview ambayo ameifanya na mkurugenzi wa Bel Air. Asante sana na kushukuru sana kutazama habari hii. Mtangazaji anaitwa HD, na kwa habari mbalimbali usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante na nikutakie siku njema.